Madam Martha live kabisa hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hongera sana kwa huduma.
Asante.
Umepata nafasi tena ya kuhudumu kwenye tamasha la Amos Promotion mwaka huu hapa Pasaka hii. Neno lako ni lipi?
Nampongeza kwanza Amos Promotion kwa kuamua au kusubutu kufanya tamasha la Pasaka, kwa sababu ni kitu cha pekee kwa Wakristo kukusanyika pamoja na kumtukuza Mungu katika kumbukumbu ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa ni tamasha la muhimu sana sana, na inabidi lisife, liendelee. Linatuweka Wakristo pamoja, linaleta hisia fulani kwenye kichwa cha Mkristo. Naangalia matamasha ya watu wa duniani, tunasema wanaandaa matukio mbalimbali yanayoweka pamoja, wanaenjoy vitu vyao. Wakristo tumekuwa na matukio machache kwa mwaka. Kwa hiyo inapofika Christmas tuitumie, unapofika Pasaka tuitumie, na mengine na mengine. Mimi najisikia vizuri.
Okay. Wiki iliyopita kulikuwa kuna habari ya kifo cha mwimbaji wa muziki wa Injili Osinach kutoka Nigeria. Kwanza wewe umepokeaje habari hizi?
Zimeniumiza kwa sababu kifo hakizoeleki. Na hakuna mtu hata kama ungekuwa unamchukia. Yaani ukisikia amekufa hata kwenye msiba wake unaenda. Watu huwa hawaongei, lakini ukisikia msiba unaenda kwa yule mtu ambaye mlikuwa hamuongei. Watu wanaachana, lakini ukisikia yule mtu mliyeachana naye amekufa unaenda. Ndio kitu cha mwisho kwa mwanadamu ambacho kinapita upeo wa kawaida. Kwa hiyo niliumia na nimeumia. Na romance ambazo zinaendelea za maneno, nashindwa kupata uhalisia au ukweli ni upi, ni kama ni kweli ama si kweli. Mimi naipa tu pole familia yake, lakini pia katika hayo maneno kuna cha kujifunza. Sisi wakina mama wenye watoto, watoto wetu wapo kwenye ndoa, tupate muda wa kukaa nao. Kuna watoto ni wasiri, hawaongei, anaona nikimwambia mama ataumia sana. Niko hapa kwa sababu nikiondoka watoto wangu itakuwaje? Kuna mambo mbalimbali yako humo. Kwa Mungu atupatie hekima sisi wachungaji kukaa kufuatilia watoto wetu wanaendeleaje, wanapitia nini. Sisi wakina mama, ili asitokee mambo kama haya ambayo tunayasikia sio mazuri. Yanaumiza moyo na yanaweza kumfanya hata msichana ambaye yuko hapa akaogopa. Kuna wakati mimi nimewahi kuwa Mozambiki kwenye mkutano, binti mmoja alikuwa anasikia habari nyingi kwenye mitandao, akanifuata, dada Martha, mimi nina miaka 18, ana sauti nzuri kweli, ni msichana wa Kikongomani, lakini naogopa kuimba kwa sababu itanibidi niolewe, na napata habari za waimbaji ni mbaya. Naona kama na mimi sijui mume wangu atachukuliaje huduma yangu, sijui itakuwaje, hofu inakuwa nyingi. Lakini watu ambao wanaweza kusaidia hili jambo, sisi waimbaji tuna wachungaji wetu, ni washirika sisi. Naomba wachungaji wetu watusaidie kukaa na sisi mara kwa mara. Mwimbaji anazunguka mwaka mzima. Kama we ni baba na binti yupo kwako, huyu kijana yuko kwako, pata muda kukaa naye, maendeleo yake ya kiroho, ndoa yake vipi, huduma yake vipi, changamoto gani anapitia. Unaweza ukaokoa jahazi kabla hajampata mauti, kabla kama hajafikia kuachana, au kabla dunia haijamvua nguo.
Okay. Moja kati ya tetesi inazungumzia ni kuhusiana na ukatili, vipigo, maonevu katika ndoa. Hili swala unalizungumziaje kama mama, kama mwanamke, kama mwanandoa pia?
Yaani ndio maana kabla hujaniuliza hilo nikajibu in general. Kwa sababu alielezea kimaisha ya watu wawili ndani, unaweza ukashindwa kuelewa kwamba ni nini, sosi ni nani? Ni mama anasababisha apigwe, baba anazidiwa na yeye anaamua atumie kupiga, au huyu baba tu huyu hajafundishwa vizuri na wazazi wake, hajui mke ni nani, anafikiri kumfundisha mke ni kumpiga na kumtesa. Sasa hapo ndio maana nimesema wachungaji wetu na wazazi wetu ndio zinakotoka jamii huko.
Okay. Umekuwa mchungaji rasmi sasa hivi, naweza kusema hivyo. Kazi ya uchungaji na uimbaji najua havina tofauti sana, lakini kuna kitu kipi ambacho umekipata? Ni kipi?
Kitu kipya, uchungaji unakutaka uwe ndipo sana na habari ya ulimwengu wa roho. Sisi Wakristo tuna operate katika maisha ya pande mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili wa kawaida. Sasa maisha ya uimbaji pia anataka uwe ndipo, lakini angalau tunapata nafasi hapo katikati ya kupumua pumua kidogo.
Pata muda una refresh, mambo kama hayo. Lakini uchungaji hauna saa 6 ya usiku, saa 7, yani upo kwenye mapambano mchana na usiku. Lakini kama Mungu amekuita, unasikia amani tu. Yaani unapofanya ile kazi ndio unasikia unatua mzigo. Hiyo ndio tofauti ninayoiona.
Okay. Baadhi ya wachungaji wamewapiga marufuku waumini wao kupiga simu usiku wakati mchungaji yuko na familia yake usiku, wakihitaji msaada. Kwa kweli limekaaje? Una limit ya muda wa kupigiwa simu kama mchungaji ama muda wowote tu watu wampigie simu Madam Martha mchungaji kwa ajili ya kuhudumiwa hasa kwenye masuala ya kiroho?
Nina simu ya kanisa ambayo huwa nahitaji kwenye mitandao, kwenye posters mbalimbali. Na hakikisha inachaji muda wote na muda wote haijazima, iko wazi. Kwa sababu niko vitani, siwezi kujua nini kinaweza katokea. Lakini huyu mtu anayesema usinipigie usiku niko na mume wangu na mke wangu nimelala, anaweza kaa na nia nzuri pia. Kwa sababu leo tumekuwa na Wakristo tegemezi. Hawataki kuomba, wanataka kuletea 100,000. Sijui umenielewa? Wakisikia kuna mahali kuna maji, kuna nini yanauzwa, yuko tayari achukue, lakini hayuko tayari yeye kama yeye, kwa sababu Mungu sio Mungu wa mtu fulani mpaka utafute sijui nini utafute nini. Kuna mtu alikuwa analalamika juzi, ananiambia alienda mahali inabidi ni 500,000 kumuona yule bwana. Sasa mimi nikajiuliza, Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu hahitaji 500,000. Chukua gharama ya kupiga magoti, funga, omba. Mungu anasikia maombi ya mtoto wake. Biblia inasema pazia la hekalu ili kila lilipasuka. Ili siku ya jana hiyo, baada ya mateso ya Yesu akiwa pale msalabani, ishara mojawapo kubwa, pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipasuka. Kwa maana kwamba hata mimi Martha sasa hivi naruhusiwa kuisogelea madhabahu, nikamwomba Mungu juu ya shida yangu na Mungu akanisikia. Lakini Wakristo wa leo hususan wa Dar es Salaam ni Wakristo gogei. Yaani wanaenda tu wakisikia maombezi, hata akisema 500,000 kumuona mtu fulani wako tayari, kwa sababu hawako tayari kulipa gharama. Kwa hiyo inawezekana huyo mchungaji kwa na nia nzuri ya kwamba hata juzi nilikuwa na mgeni anatoka Geita, alikuja kanisani kwangu kuhubiri, akawaambia washirika wangu kwamba sisemi mchungaji wenu afanye, lakini mimi kwangu nilishawaambia sitaki mshirika tegemezi. Kila mhubiri akija unataka kubandikiwa mkono. Ni imani fulani hivi, lakini washirika strong. Inaweza ikapigwa gospel mbele na asipite mbele, lakini akapokea, lakini akaamini kipiga goti Mungu ananisikia. Haimaanishi haruhusi kwenda mbele. Kwa hiyo akasema mimi usinipigie saa 6 za usiku. Akatoa mfano, mtoto usiku anaanza kama degedege, macho yanamtoka. Simu iko wapi? Unaacha wewe umeokoka na miaka 8. Unahangaika mchungaji anataka kufa degedege. Kemea hilo pepo. Omba, Mungu anakusikia. Dhibiti ile hali kwa mtoto wako, sio mpaka mchungaji. Kwa hiyo mchungaji akasema nipigie saa 11 niambie baba nilikuwa napambana na hali fulani, naomba uthibitishe maombi yangu au nakuja nyumbani. Huyo ni mshirika strong. Hata mchungaji akifa atasimama, ataenda mbinguni peke yake bila mchungaji.
Okay. Mwaka 2022 kuna kitu gani kipya kutoka kwa Madam Martha?
Nitakushirikisha pazia. Natamani kufanya kitu cha kuwaweka watu pamoja.
Okay.
Natamani kuimba live, napenda sana. Lakini mara nyingi nimekuwa nikizuiliwa na vikwazo. Ila mwaka huu naiona nuru kwamba kitu kinaweza kafanikiwa. Na wewe nakujua ni mzuri katika mambo ya kuorganize. Wewe nitakuita na utaniletea habari kwa watu hawa. Na pia uniombee. Najua wewe ni mdau wa gospel. Kwa hiyo natamani kufanya hivyo. Na naamini nitafanikiwa.
Na ningependa kufahamu kwenye swala la michezo na kuona unafanya pia michezo na nini, wewe ni shabiki wa timu gani?
Yesu wangu. Mimi naipenda Simba kwa kweli.
Kweli?
Sasa sijui kama wanafanya vizuri sana, lakini sifuatilii deep sana. Ila sana Simba Simba Simba, kuona mimi najikuta niko umo umo. Na nilikuwa na kakangu anapenda sana Simba. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja wote hapa uwanjani. Sasa tukija yani na mimi nikajikuta tayari nimeipenda Simba.
Kwa mshabiki wa Simba.
Mimi nashabikia Simba.
Safi sana. Asante sana sister.